Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni ingine njema. Kwa majina ni Keziah Aliyebarikiwa. Nataka tukashukuru Mungu jioni ya leo. Tusome neno kutoka kitabu cha Luke chapter 1 kuanzia mstari wa 45. Luke 1 kuanzia mstari wa 45 inasema, "How happy you are to believe that the Lord's message to you will come true. Mary said, 'My heart praises the Lord. My soul is glad because of God my Savior, for he has remembered me, his lowly servant. From now, all people will call me happy because of the great things the mighty God has done for me. His name is holy.'" Praise be to God. Hiyo ni neno ambalo Mary alisema. Mary mtarajiwa, mama wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda kumtembelea Elizabeth, alikuwa amefurahi sana sababu malaika walimwambia ataweza kubarikiwa na mtoto na huyo mtoto ataitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Elizabeth akafika mahali pa kuuliza Mary, umefurahi aje na ukaamini aje ya kwamba hiyo mambo umeambiwa na malaika yatakuja kuwa? Bwana Yesu asifiwe. And ninaona Mary here is very confident. Anashukuru Mungu because he believed in the voice of God. Praise be to God. What am I up to tonight, my brethren, my sister, my brother? Hii ni kitu tunafaa tujifunze nayo, mpendwa. Mary ameahidiwa kupata mtoto kupitia Roho Mtakatifu, something that was never heard of. Bwana Yesu asifiwe. Na ameamini na ameanza kushukuru Mungu kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. What about us? What about us? Sometimes tunaenda kanisani, tunahubiriwa, unaambiwa utapokea, utabarikiwa. But yet tunaacha kanisa, tunatoka kanisani saa 7, saa 8, ukirudi nyumbani bado imani iko pale chini. Kwa hivyo mpendwa, my word to you tonight, believe in the unforeseen. What is faith? Imani ni kuamini mambo ambayo haiko na haijaitendeka. Bwana Yesu asifiwe. So usiku wa leo mpendwa, unaona Mary aliamini. He believed in the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo Biblia usiku na mchana, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kutoka siku ya leo, wacheni tuamini neno la Mungu jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema nitakuponya, let us believe and thank God for healing. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema I'm going to bless you with a child, believe in that and start thanking God for the unseen baby. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, jioni tunapoenda kushukuru Mungu kwa kutulinda siku yote, tujifunze kuamini Mungu. Yale ambayo imeandikwa kwa Biblia itatimia siku moja. So ni kazi yetu kushukuru Mungu kwa yale ametutendea na yale atakayotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo mpendwa, wacheni tukaamini Mungu. Let us believe in the voice of God. Let us believe in the word of God. Let us believe in our almighty God who is able to do exceedingly beyond what we can think. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mary na Elizabeth were relatives. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth alipata mimba kupitia kile alikoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mary akabarikiwa kivyake na walifurahiana hizi baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi wapo, jinsi tulivyosema asubuhi, tupendane. Let us accommodate one another. Ninapobarikiwa furahia baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapobarikiwa ni furahia baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari mpendwa, huwezi peke yako. You need me, I need you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo tujifunze kushukuru Mungu. Tujifunze kuamini neno la Mungu nasi tutafanikiwa. Tuombe mpendwa. Mtakatifu wa Israeli, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Asanti kwa uaminifu wako, asanti kwa ulinzi wako, asanti kwa neema yako, asanti kwa upendo wako Yesu, asanti kwa kutufia msalabani, ni asanti kwa kutuokoa jioni ya leo, ni asanti Bwana kwa neno lako jioni ya leo, ni asanti Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, ni asanti Bwana kwa neema yako Mtakatifu wa Israeli. Tunasema sifa na utukufu Bwana zikurudie jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa baraka ya watoto wetu, tunakushukuru Bwana kwa baraka ya jamii zetu, tunakushukuru Bwana kwa taifa la Kenya, tunakushukuru Bwana kwa makanisa yetu Jehova, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wa hili taifa, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wachungaji walioko katika taifa la Kenya. Tunasema ni asanti Bwana, ni asanti Bwana kwa baraka ya mvua, ni asanti Bwana kwa uaminifu wako jioni ya leo. We give you praise, we give you honor, we adore you tonight. Hatuna Mungu mwingine Aliye kama. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako Jehova. Umetukumbusha jinsi ya kuamini mambo ambayo hatujaiyaona Bwana Yesu Mtakatifu wa Israeli. Ni ombi letu usiku wa leo, Mungu wa miungu, ukatusaidie Bwana kuamini neno lako, ukatusaidie Bwana kuamini nguvu zako Jehova, ukatusaidie Bwana kuamini ahadi zako Yesu, ukatusaidie Bwana kuamini Jehova sauti yako, nazo sifa na utukufu Bwana zitakurudia. Usiku wa leo Jehova, tunasogea miguuni mwako tukikusihi Bwana wa majeshi, kubali kukaa nasi Bwana. Sisi hatuwezi bila wewe Bwana, tunakuhitaji kila sekunde ya maisha yetu Bwana. Asubuhi tulikuomba ukatusaidia kusameheana Jehova, na jioni ya leo Bwana tunakushukuru Bwana. Ni asanti kwa neema ya kusamehea mtu na mwingine. Ni asanti Bwana kwa neema ya kutusamehe Jehova. Ni asanti Bwana kwa ubali huu umetuleta Jehova. Tunakushukuru Bwana hata kwa ahadi zako Bwana. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa falme yasiyowezekana kwa mwanadamu Jehova, kwako Mungu wa miungu inawezekana. Jioni ya leo Bwana, ombi letu mtakatifu wa watakatifu, tusaidie kukuamini Jehova, tusaidie kuamini neno lako Bwana, tuongezee imani Jehova, tuzidishie neema Bwana, tuzidishie ufunuo wa neno lako Bwana, tuzidishie imani Jehova, tuzidishie neema Jehova, nguvu zako Bwana zikadumu miongoni mwetu Jehova, tupe hekima na maarifa ya mbinguni, tujalie ufunuo mpya Bwana, tujalie nguvu mpya Rabi, tujalie upendo mpya Bwana, hata katika jamii zetu Bwana, tusaidie kupendana Jehova, tusaidie Bwana kukubaliana, tusaidie Bwana kusaidiana, tusaidie Bwana kuteteana, tusaidie Jehova Bwana kukaa tukiwa kitu kimoja Bwana, tukaa kukiwa katika hali ya umoja, na ili Bwana ukatukuzwe katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi zetu Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya biashara zetu Bwana, tunakushukuru Bwana kwa baraka ambazo umetuandalia. Tunasema ni asante jioni ya leo. Tulitoka Bwana na tumerudi tukiwa salama. Tunakushukuru Bwana. Tunakabidhi hata zile jamii Bwana ambazo watu wao wameaga kupitia accident ya barabara Jehova. Tunaomba amani yako Bwana, tunaomba nguvu mpya Jehova, wape neema Bwana, wafariji wakati huu Bwana, wapaguze machozi mfalme wa falme, mimina malaika wako Jehova, malaika wa amani Jehova, achilia Roho wako Mtakatifu Bwana, akawe mshauri wa ajabu, and all the glory shall be back unto you. Tunakabidhi safari zote mikononi mwako Jehova. Wengi wanajiandaa kusafiri manyumbani kwao Jehova. Tunaomba Mtakatifu wa Israeli ukatufunike na damu yako Yesu Kristo, ukatuzingire na jeshi lako la mbinguni, ukatuandalie barabara Jehova, ondoa kila aina mipango ya adui, ukatulinde Bwana usiku na mchana, ukatufunike Bwana na damu yako Yesu Kristo, ukatufiche ubavuni mwako Bwana, na ili mwovu asije akatuona. Usiku wa leo Bwana, tunaomba ufunuo mpya, tunaomba maono mapya, tunaomba hekima mpya, tunaomba nguvu mpya, tunaomba kibali mpya, tunaomba urithi wako Yesu. Achilia neema yako Bwana, tamaraki katika jamii zetu. Bariki wazazi wetu Bwana, bariki wale ambao wametuajiri Jehova, wapanue, wainue mfalme wa falme, wapiganie, watetee Jehova, uwalinde usiku na mchana, uwafanikishe Bwana katika kila mipango yao, nazo sifa na utukufu zitakurudia. We give you glory, we give you honor tonight. We love you Jesus.